Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa, lakini pia ni dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro Mtume. Nipo hapa viwanja vya kanisa kuu, saa hizi ni majira ya saa 1 kasoro dakika 5. Tumetoka tu kumpokea Mama Bikira Maria wa Fatima kutoka jimbo la Singida, na sasa yupo katika mazingira ya kanisa kuu, jimbo kuu Katoliki la Dodoma, nikisha kumfikisha kanisani. Kwa kweli niseme tu imekuwa ni siku kubwa sana ya furaha tele, kwani waamini wamejitokeza kwa wingi sana kuja kumpokea Mama Bikira Maria kwa shangwe, kuanzia kule Kintinku mpakani mwa Singida na Dodoma, na tukaja kwa maandamano mpaka jimboni. Imekuwa ni tukio la kushangaza sana kwa kweli. Tunasadiki Mama Bikira Maria yupo pamoja na sisi watoto wake, kwani umati uliojitokeza kumpokea ni mkubwa sana. Baada ya kuingia tu kanisa kuu, tukasali Salamu Maria mara tatu kwanza kumwomba Mama Bikira Maria tuombee, lakini katika kuendelea na ratiba nyingine na utambulisho, kumetokea muujiza mdogo kanisani hapa ambao wengi wetu tumeushuhudia. Kumepita tetemeko la ardhi ambalo limepita kwa uwepesi kabisa. Hilo tetemeko tumelitafakari sana, ni ishara gani hii? Mama Bikira Maria anaingia tu kanisani na tetemeko linapita, kanisa limetikisika mpaka sisi tuliokuwa ndani tumekaa kwenye viti tumetikisika. Tumeonja kabisa nguvu ya Mama Bikira Maria. Kwangu mimi binafsi nimeitafsiri kiimani zaidi, nimeonja nguvu ya Mama Bikira Maria alipoingia jimboni kwetu kwa tetemeko hilo, maana sio mambo ya kawaida. Katika historia ya maandiko matakatifu, matetemeko yalikuwa yakitokea kama ishara za uwepo wa Mungu. Matetemeko yalikuwa yakitokea kama ishara ya nguvu za Mungu, na hayo ni miongoni mwa matukio makubwa yaliyojitokeza tangu zamani kama ishara ya uwepo wa Mungu katika mazingira. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, Mama Bikira Maria akiwa yumo ndani ya jimbo letu tayari, tunaendelea kufurahi. Atakuwepo hapa kwa muda wa siku 8 akizunguka katika dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, dekania ya Mtakatifu Petro Mtume, dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na dekania ya Mtakatifu Paulo Mtume Veyula. Hivyo basi tuna kila sababu ya kushukuru kwa tukio hili kubwa. Lengo kubwa la ziara hii ya Mama Bikira Maria kupita katika majimbo makuu Katoliki ya Tanzania ni kwa ajili ya kuomba amani. Mama Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima aliwapa maagizo mahususi: tusali rozari, tuombe amani. Kumbe ziara hii lengo lake kubwa ni kuhamasisha waamini wasali rozari, tupate amani. Hivyo basi tunaendelea kusali rozari kumwomba Mama Bikira Maria taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na amani, familia zetu ziendelee kuwa na amani, mtu mmoja mmoja aendelee kuwa na amani, maana Bikira Maria ni malkia wa amani. Hivyo basi niwaalikeni waamini wote tuendelee kujitokeza kwa wingi katika ziara hii ya Mama Bikira Maria jimboni mwetu, lakini tuendelee kusali rozari, sio tu katika ziara na kanisani, hata majumbani kwetu tuhamasishe kusali rozari, tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria wa Fatima atuombee kwa Mungu tujaliwe amani. Hakuna kitu kizuri kama amani huku duniani. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja alisema amani iwe kwenu, na amani ipo nasi.
Naitwa Padre Rafael Maligite, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tupo hapa, tumetoka ziara ya mama yetu Bikira Maria kumpokea kutoka Singida. Maandalizi ya kumpokea mama huyo yameanza wiki 2 zilizopita baada ya kusikia kwamba mama huyo atakuja jimboni kwetu, Jimbo Kuu Katoliki, akianzia jimbo la Tabora ambako safari ilianzia kule, baadaye akaenda Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, na baada ya kuhitimisha Mwanza ilikuwa zamu ya Wanadodoma ambao kutoka Mwanza Dodoma tumempokea tarehe 4, tukimpokea parokia Selu, jimbo Katoliki Singida, ambapo kwa siku 4 ilikuwa mama huyo alikuwa Jimbo Kuu Katoliki Singida, ambako alikimbizwa kwenye parokia karibu zote, na leo hii ilikuwa ni zamu ya Dodoma. Tumeenda kumpokea mama huyu mpakani mwa Dodoma na Singida, parokia ya Kintinku, na hatimaye tumeweza kumleta hapa mama ambaye safari itaanza Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kuanzia leo tuliompokea. Tutakuwa na mkesha leo wa kuwa na mama, na hatimaye kesho kutakuwa na vipindi na semina, na Hatimaye tutakuwa na ibada ya misa takatifu alasiri kesho, na hatimaye tutaendelea na kuwa na mama huyu, ambapo kesho kutwa asubuhi baada ya ibada ya misa takatifu hapa atapokelewa na parokia za Kizota ambako atakimbizwa huko ikiwa dekania hii hii ya Mtakatifu Paulo Msalaba. Baada ya Kizota atahamia dekania ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, ambako nako watakuwa na siku moja. Hatimaye itaenda Ihumwa, na baada ya kutoka Ihumwa kwa kukimbizwa nadhani itakuwa parokia moja. Then mama huyu tarehe 15 atarudi hapa tena, ambako utakuwa na ibada ya misa takatifu hapa, na baada ya misa takatifu mama huyu tutakuwa naye tena, ataendelea tena Veyula. Hatimaye Veyula tutamsindikiza mama huyu kwenda parokia jimbo Katoliki Kondoa, ambako Kondoa nao watakuwa na siku kama mbili. Watakapohitimisha Kondoa, basi wataelekea, mama huyu ataelekea jimbo kuu Katoliki Arusha. Kwa hiyo kumbe sisi tutahitimisha baada ya siku hizi sita. Baada ya kuhitimisha tutakabidhi wenzetu Kondoa, na tukitambua kwamba Kondoa lipo jimbo kuu Katoliki Dodoma, kumbe atakuwa bado yupo Dodoma, na hatimaye baada ya kumaliza Kondoa tutamkabidhi jimbo kuu Katoliki Arusha. Tumeona matunda baada ya kupata ushuhuda kutoka kwa wenzetu wa jimbo la Katoliki la Singida kwamba kwa kweli mama huyu baada ya kufika pale amepokelewa vizuri na watu wamemuona mama huyu na uwepo wa mama huyu. Kuna shuhuda mbalimbali zimetokea kule, watu wamefurahi sana, na sisi tulipopokea tumefika hapa, na kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba watu wengi walijitokeza sana, watu wengi sana, na hata ile safari kutoka Singida, baada ya kupokea Singida kulikuwa na watu wengi, na tumefurahi kwamba angalau umeonyesha uhai wa jimbo letu kwamba mama huyu amepokelewa na watu wengi na watu ambao wana imani kwa maombezi yake. Tunamuomba mama huyu katika hizi siku ambazo atakuwa hapa Dodoma, tuna imani kwamba watu watafaidi uwepo wake, na tunatambua kwamba mama huyu ni mwombezi wetu, lakini pia ni yeye mwenyewe ambaye ni daraja kutoka tunapomuomba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndio daraja, tutapitia yeye na hatimaye Bwana wetu Yesu Kristo atafanikisha shughuli zetu. Tunatambua hali ilivyo katika taifa letu, tunatambua changamoto nyingi. Kwa hiyo uwepo wa huyu mama tuna imani kwamba atatuonyesha njia namna ya kutatua matatizo haya, yawe ya kisiasa, yawe ya kiimani, yawe ya kijamii, kwa uwepo wa huyu mama ambaye aliwafundisha mitume kwamba mtakapoambiwa na Bwana lifanyeni ile mnalotaka. Kwa hiyo tuna imani kwamba sisi tukimwendea kwa imani na kwa moyo wa imani kabisa kwamba tutatulia, atatuonyesha njia. Haya matatizo tunayoyaona sasa hivi, hizi changamoto mbalimbali tunazoziona sasa hivi, kupitia huyu mama tuna imani kabisa kwamba chache na nyingi zitatatuliwa na atatuonyesha njia. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie hizi siku chache ambapo tutakuwa na mama huyu kabla tujakabidhi wenzetu wa Arusha, atusaidie na tumwendee bila woga, tumwambie kama wale wana mitume walipoenda kumwambia shida waliokuwa nayo na katatua kwa kupitia yeye Bwana wetu Yesu Kristo akatatua shida zao. Mtazamo ulikuwa ni chanya baada ya kuhamasisha watu na baada ya kuona kwamba watu wana hamu ya kumuona huyu mama. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka kama alivyofanya wenzetu wa Singida, watu walihamasika sana na sisi tukampokea watu makundi kwa makundi waleta Singida. Tulikuwa na imani na tulikuwa tunajua kwamba mapokeo yatakuwa mazuri na tulikuwa tunasema mapokeo yatakuwa chanya, na ndivyo ilivyotokea. Watu walikuwa wengi sana, kanisa limejaa. Kwa hiyo haya ndiyo mategemeo yetu na ndivyo ilivyokuwa. Kufika mahali lazima kuonekana ishara, na moja ya ishara hiyo wote tumeshtuka kwamba kumetetemeka, lakini tukaipa moyo kwamba tetemeko ile kuonyesha kwamba mama yupo kwetu. Kwa hiyo hiyo haikuwa ni maajabu, tulitambua kwamba hii ni ishara kwamba mama yupo kwetu. Ilikuwa yeye mwenyewe, sio tetemeko ambalo jua la asili, ni mama alikuwa anatikisa kwamba yupo. Ilitikisika na nikafikiri peke yangu. Nilipouliza wenzangu wakasema kweli tetemeko imetokea. Nikasema ile sio tetemeko, ile kuonyesha kwamba mama yupo kwetu hapa. Na nadhani ilikuwa karibu sana kwa mama, kwa sababu sisi tulikuwa pale wote pale karibu na mama tumeshtuka. Ingawa wengine kweli walikuwa kwa sababu wanaimba na nini, lakini tulikuwa tumekaa na wengi tulikuwa pale mbele hasa karibu na mama tumelipata na tumeshtuka kidogo, kuna nini? Lakini baada ya kuulizana kila mmoja akasema kweli tetemeko. Tukasema hiyo sio tetemeko, hiyo ni mama yupo, anajua, anajitambulisha kwamba yupo hapa kwetu. Wito wangu kwa wana wa Dodoma, tunajua sifa za huyu mama. Sifa zipo nyingi huyu mama, lakini sifa kubwa huyu mama ni muombezi wetu.
Na yeye kama nilivyosema ni daraja letu, kupitia kwake tukimwomba chochote Mungu au tukimwomba chochote mwanaye hatutakosa. Kwa hiyo nawasihi wana Dodoma, tuje tumuombe mama, tuje tumkimbilie mama, na kwa sababu mama huyu ni mwombezi wetu na ni daraja letu, basi yale yote ambayo tunayo katika mioyo yetu, ambaye tunatakiwa kumwambia mwanawe, tunayotakiwa kumwambia Mungu, tuje tumwambie mama huyu ambaye daraja letu, atufikishie yale maombi yetu na shida zetu zote.
Na ninatokea parokia Kristo Mfalme Veyula, lakini kigango cha Moyo Safi wa Bikira Maria Msalato. Ninaitwa kwa majina Blandina Masima. Hii siku nimeisubiri kwa hamu sana, nimeisubiri kwa hamu mno, kwa sababu ninampenda sana mama. Mama huyu nampenda kwa sababu anatutendea makuu sana, hususan katika maisha yetu. Ni mama ambaye anatuombea kwa Mungu, ni mama ambaye anatutatulia changamoto nyingi. Nimeifurahia kwa sababu ni siku ya pekee ambayo nina imani na nina matumaini makubwa. Sina uhakika kama itakuja kutokea siku nyingine. Kwa hivyo, yani ni siku ya pekee ambayo kila mtu au kila muumini anayo nafasi kubwa sana ya kuja kumwangukia huyu mama na kumlilia huyu mama ili tuweze kumuomba atusaidie katika shida zetu mbalimbali. Ni siku ya pekee na hususani katika kuwaweka watoto wetu mikononi mwake yeye ambaye ni mwombezi wetu katika kipindi hichi kigumu tulichonacho, na hususani katika upotoshaji wa maadili na mmomonyoko wa maadili uliopotea kwa muda mrefu sana. Hivyo nina furaha kubwa sana kumshangilia huyu mama na nina tumaini yeye anaweza akasikia kabisa kilio chetu, na nitaendelea kuwa naye kuanzia mikesha mpaka tutakapomaliza, kwa sababu ninaamini kabisa yupo na ataendelea kututendea makuu. Na nashukuru kila sekta na watu wote wenye mapenzi mema walioshirikiana kwa hali na mali ili kuweza kumleta mama katika jimbo letu kuu, maana ni nafasi ya pekee kabisa ambayo imejitokeza kwetu sisi wana jimbo la Dodoma. Hivyo shukrani zimwendee kila mmoja aliyeguswa na kushiriki kwa namna ya pekee. Tushikamane kwa pamoja, tumkimbilie mama yetu Bikira Maria. Yeye ni mwombezi wetu kwa Mungu, yeye ni mama yetu wa uhakika na wa mapendo yaliyo ya dhati kwa watoto wake. Kwanza napenda kuwaasa wazazi wenzangu. Wazazi wenzangu, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapaswa sisi kama wazazi kuwaombea watoto wetu. Kuwaombea watoto wetu, lakini pia kukaa nao kwa pamoja kwa ajili ya kusali. Kusali pamoja na kuwaombea. Maanake kuongea kwa maneno tu pasipo kumshirikisha mama, hatutaweza kufanya kitu chochote. Na pia ninaomba wazazi tushikamane kwa pamoja, tusiwaachie watoto wetu kwamba kila mtu anakuwa na uhuru jinsi anavyoamua. Na sisi pia wazazi tujifunze kwamba tuchukue jinsi tulivyolelewa sisi kwa maadili ya kiroho na kumkimbilia mama, ndivyo tuwaweke watoto wetu. Na wale ambao hawajasikia kabisa ujio wa mama huyu Bikira Maria kupitia matangazo mbalimbali na hata sisi wenyewe, hebu waguswe waje, kwa sababu mama bado tuko naye mpaka tarehe 16. Lakini pia kuna jumbe mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye matangazo. Sisi wana Fatima tuna matisheti yetu toka tumeyanunua siku 4 au 5 zilizopita, tunayavaa hata huko kwa ajili ya kutangaza huu ujumbe wa mama Bikira Maria. Na waalika ambao hawajasikia waendelee kusikia, na mimi pia nitakuwa mstari wa mbele, nitaendelea kumtangaza huyu mama kwa nguvu zangu zote, ili kila Mkristo na kila mwanafamilia atambue umuhimu wa huyu mama katika familia zetu.
Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae. Naitwa Rafaeli John Bosco, ni brother wa shirika la Bikira Maria Mama Mkombozi, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Kwa leo tuna furaha kubwa sana wana jimbo la Dodoma kwa sababu Mungu ameonyesha neema yake. Mungu ametutazama kwa ukarimu na upendo kutuletea zawadi ya Mama Bikira Maria kuwa zawadi kwetu, kuwa mama yetu. Tunajua yeye alikabidhiwa kwetu sisi na mwanaye kwamba mama, tazama mwanao, na sisi ndio watoto wake tunaomkimbilia, kamwe hajawahi kutuacha.
Kwa hiyo jimbo la Dodoma tuna furaha sana kwa neema hii ya pekee. Tunaamini kupitia mama huyu jimbo letu litainuliwa, litabarikiwa, litazidi kukua na kustawi katika utume na uchungaji na katika maisha ya kiroho na Ukristo. Naamini kupitia mama huyu watu wataponywa, watu watainuliwa, watu watafunguliwa, kwa sababu yeye ndiye mwombezi wetu na yeye ndiye kimbilio letu, kioo cha haki. Yeye ni mama mwenye moyo safi. Daima tukimkimbilia kwake, tukiomba msaada wa maombezi yake, hakika mama atatuombea kwa mwanaye. Na walika wote tuje tukeshe na mama, tusali na mama, tusichoke kusali rozari ya Mama Bikira Maria, kwa sababu kamwe hajawahi kumwacha mtu aliyeomba ulinzi na msaada wake. Aliyemkimbilia siku zote hajawahi muacha. Daima atampenda, atamlinda, atamuhifadhi na kumtunza daima. Tusali rozari ya Mama Bikira Maria, tuombee amani nchi yetu, tuombee amani mataifa yanayofarakana, na sisi tujiombee katika familia zetu, katika jumuiya zetu, na tuliombee kanisa zima la ulimwenguni kote, ili lizidi kustawi chini ya mbawa za mama huyu aliye asili na mwombezi wetu. Bikira safi, kioo cha haki na mama wa mkombozi, yeye ndiye jua la haki lilichomoza kwake. Tukimbilie ukuu wa sala zake tupate neema.
Dativa Gabriel Msovela, natokea parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa. Mimi leo nimekuwa na furaha kubwa sana kumpokea Mama Bikira Maria katika jimbo letu la Dodoma, ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu kubwa tumuone mama yetu. Kwa kweli tumefurahi sana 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 kuwa na mama yetu, tumempokea kwa shangwe kubwa na tunaendelea kuomba Mungu awe pamoja nasi, tuendelee kuwa na Mama Maria katika jimbo letu la Dodoma, katika kila parokia na katika familia zetu, ili tuendelee kumwomba mama aende kutuombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tunapoishi katika maisha yetu. Kwa kweli mimi nimekuwa na furaha kubwa sana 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 nikiwa mwana wa WATA wa jimbo la Dodoma. Tunamshukuru Mungu sana kwa mama yetu mwombezi wetu kila siku, na tutaendelea kumwomba mama na kumwenzi siku zote katika maisha yetu. Nimetoka nyumbani nikiwa na amani, japo kuna sehemu tulitaka kupata ajali, lakini nafikiri kwa maombezi ya Mama Bikira Maria alituepusha na ile ajali. Kwa kweli hakuna aliyeumia, hata wale bodaboda ambao tulikuwa tumegongana nao kwa kweli walitoka salama. Tunamshukuru Mama Bikira Maria kwamba tumeanza naye tangu asubuhi, tumefika salama na tumempokea Mama Bikira Maria mpaka tumefika katika viwanja vya Jimbo Katoliki, Jimbo Kuu la Dodoma, Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Tunamshukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake.